Remember Me ni ujumbe wa Phillips Luck Dube kwa baba yake mzazi ambao aliliacha jiji na kwenda kutafuta maisha. Mwisho wa siku alienda kuishi na kimada na si dhamira kama ya kwanza kwenda kutafuta maisha. Phillips Luck Dube akaamua kuandika message kwenda kwa baba yake ambao anasema, baba nikumbuke mimi, na akijaribu kumwelezea mambo kadha wa kadha yaliyotokea wakati yeye hayupo. Endelea kuwa na mimi na sikiliza kwa makini. E baba, umeliacha jiji kwa miaka mingi iliyopita na ulituahidi utarudi kwa ajili ya kutujali na kutulea. Miaka mingi iliyopita baba, mpaka sasa hakuna dalili yako ya kurudi ama kuonesha kwamba uko na sisi. Mama amefariki kwa ugonjwa wa moyo miaka mingi iliyopita baada ya kusikia umeoa mke mwingine uko uliko. Lakini sasa nimebakia mtoto pekee kwenye familia ambaye sina baba wala mama. Baba, kokote ulipo nikumbuke mimi, na chochote unachofanya baba, kumbuka mimi nakupenda. Baba, kokote ulipo nikumbuke mimi, na chochote unachofanya baba, kumbuka mimi nakupenda. Baba, nakutafuta juu na chini kwenye mitaa ya Soweto. Sina sehemu baba mimi ya kuita nyumbani. Nimejaribu kukutafuta miaka mingi iliyopita baba, lakini bila mafanikio ya kukupata. Lakini mwanamke ambaye umemuoa hakuwa mzuri hata kidogo baba. Baba, kokote ulipo nikumbuke mimi, na chochote unachofanya baba, kumbuka mimi nakupenda. Baba, kokote ulipo nikumbuke mimi, na chochote unachofanya baba, kumbuka mimi nakupenda. Matumaini yangu tayari ushapata mwanga kuhusiana na nyimbo ya Lucky Dube Remember Me. Baada ya mengi kutokea baba yake Lucky Dube aliyoyafanya, kama tayari ushayasikia, natumaini hautoweza kufanya. Mwisho wa siku itakuja kuleta matatizo kwenye familia kama yalivyotokea kwa Phillips Lucky Dube. Kaja kuwa mtoto wa mitaani baada ya baba yake kwenda kutafuta kazi huko alipokwenda, mwisho akapata kimada na kuoa, kupelekea mama yake Phillips Lucky Dube kupoteza maisha kwa ugonjwa wa moyo. Usifanye hivyo. Najua hata kibongobongo wako watu wa namna hiyo, wanaaga wanakwenda kazini, mwisho wa siku wanaishia nyumba za wageni na kufanya yao na kunogewa na kutelekeza familia zao. Hii ni The Fact na mwasilishaji wako Iddsoni.